Mimi ni mfuatiliaji wa karibu sana wa tamthilia hizi kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo wengi wenu nawafahamu, kina Beni na mama yangu pale na wengine wengi nawafahamu kwa muda mrefu. Kwa hiyo ninatambua kwamba mmefanya kazi kubwa sana kwa kipindi kirefu, na ni kwa jitihada zenu, kwa nguvu zenu, kwa akili zenu ambayo mmejiongeza nyinyi wenyewe kwa kipindi chote ambacho mmekuwa katika eneo hili la tasnia. Sisi kama serikali lazima tukiri na kutambua mchango wenu, na hata leo jitihada hii kubwa ambayo mmeipata ya kwenda kufanya pengine kufanya shooting huko mnakoelekea Falme za Kiarabu ni kutokana na jitihada kubwa ya kwenu nyinyi wenyewe ambayo mliona mjiongeze zaidi, mkapata watu wawili watatu kuwasaidia na kuwashika mkono. Leo hii mmeona jitihada hii imezaa matunda na mnakwenda mbali zaidi kuitangaza Tanzania, kulitangaza taifa letu kwa kuweka uzalendo mkubwa ambao mmeuweka, na huko mnakokwenda na filamu hizi zinapotoka kimataifa zinakwenda kulitangaza taifa hili. Kwa hiyo naomba niwapongeze sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya ninyi. Rais wetu wa awamu ya sita ametambua mchango wenu. Rais wetu ni msikivu sana. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni msikivu sana. Na kwa mara ya kwanza, pamoja na jitihada na kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya kwa miaka mingi, sisi tunatambua, lakini kwa sababu mliweka jitihada kubwa sana ninyi wenyewe, na leo hii mwanga umeanza kuonekana, mnakwenda kimataifa, na serikali ambayo inaongozwa na rais wetu imesema kwamba mchango wenu ni mkubwa, sasa inatosha, na serikali sasa imeamua kuwabeba na kuwanyanyua. Niwape salamu za Mheshimiwa Rais. Wakati nimeandaa mkutano huu nilizungumza naye, nikamweleza kwamba nakwenda kukutana nanyi, lakini jitihada zetu kubwa isiwe tu kuwepo hapa Tanzania, mtoke zaidi. Leo mnakwenda huko, lakini kesho tunatamani muende mbali zaidi. Tunatamani muende kule ambako wenzetu wametutangulia. Na sisi kama taifa ni lazima tuwe wa kwanza kujifunza, kwa sababu mataifa yote yamejifunza kutokana na wale ambao wamepiga hatua. Kwa hiyo na sisi kama wizara nataka niwape salamu zangu, salamu za Mheshimiwa Rais kwamba tumekuwa tukiomba mara kwa mara kama wizara aone uwezekano wa kutushika mkono, na ninyi ni mashahidi katika baadhi ya vikao ambao mmekuwa mkikaa na viongozi waliopita, na mimi nikasema pamoja na kwamba maandiko yapo, lakini mimi ni mtu wa kasi zaidi. Mtu nilipoingia tu katika nafasi hii tulimsisitiza Mheshimiwa Rais na kumuomba, na yeye akaridhia katika eneo lile la mfuko wa kwenda kunyanyua sanaa, akaridhia kutoa bilioni 1 na milioni 500. Lakini hivi juzi wakati napanga ziara hii, tunatambua kwamba Mheshimiwa Rais anataka twende mtaa kwa mtaa, twende tukatafute vipaji, twende tukanyanyue wasanii katika maeneo mbalimbali. Lakini nilipompa salamu tu kwamba anakuja kukutana nanyi, akasema sasa nitawaongezea pamoja na ile fedha ambayo nimekwisha itoa, nitaongeza ziada ya bilioni 1 ya nyongeza. Na ameahidi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameahidi kila mwaka kuendelea kutoa fedha ili kuendelea kuwasaidia, kuwanyanyua. Haya hayajapata kutokea katika kipindi kirefu sana. Ninyi ni mashahidi na mpo kwenye tasnia hii. Pale ambapo tunaona kuna fursa, si Tanzania tu, hata kama itakuwa ni Bollywood, hata kama itakuwa ni Hollywood, tutapambana ili muweze kwenda huko.
Kwamba kuna mambo mengi kwa kweli leo tunayafanya, tunajadili kuhusiana na mustakabali mzima wa sekta ya filamu. Leo ni zamu yetu, lakini aliona ni muhimu kutenga muda kwa ajili ya kuja kuaga wenzetu ambao mnaenda kupeperusha bendera ya taifa nje ya nchi. Kwa hiyo tuwashukuru kwamba mnaweza kuitangaza nchi yetu, lakini tunawatakia safari njema. Lakini Mheshimiwa Waziri, watu wa timu ya Huba ina kitu kidogo ambacho itaka kuwapa kwa ajili ya shukrani na kuappreciate mnachokifanya baada ya mazungumzo
Hii sanaa yetu toka imeweza kutoka mpaka imeweza kuwa hapa. Safari hii ya watu 40 tunakwenda nje ya nchi kwenda kujifunza duniani watu nini wanafanya. Ni safari ambayo imegharimu vitu vingi sana, lakini hii yote inaweza kwamba kuonyesha ukubwa wa tamthilia yetu ya Huba.
Sisi kama wanahuba tumeweza kuwa mfano tokea 2016 mpaka hii 2022 kuwa ndio series namba 1 ambayo inaongoza pale DSTV. Lakini imeweza kutoa ajira kwa vijana wengi, imeweza kukuza sanaa yetu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini haya yote tuseme tunaweza kwamba kusema tunaishukuru serikali kwa sababu imeweza kuwa bega na bega kwa sisi kuweza kutufanyia vitu vingi vimeweza kuwa vyepesi. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba uendelee kutusapoti pamoja na uongozi wote kwa ujumla. Katibu wetu ameweza kuwa akishirikiana na sisi kwa hatua kubwa sana. Kwa hiyo tuseme mengi tumeweza kwamba kuyaandika humu katika risala yetu, tungependa iweze kufanyiwa kazi pale ambapo inapowezekana. Tunawashukuru sana.